lakini ghafla ajali inatokea, unalazwa hospitali wiki 3, na bahati mbaya wengine wanapoteza maisha. Kwa hivyo maisha hayana uhakika sana. Hujui lini utaondoka, hujui nini kitakuwa sababu ya kifo chako. Manake kama mimi dakika 3 kabla ajali haijatokea nilikuwa nimegeuka nyuma namuuliza katibu wangu, vipi upo, nataka nimpe maelekezo. Nikakuta amesinzia. Dereva ananiambia wote hao wameshalala. Kwa hiyo waliokuwa macho kasoro mimi, yeye mwenyewe dereva na msaidizi wetu mwingine ambaye ni mpiga video, ndio tulikuwa macho na wote tulikuwa tunachezea simu sisi wawili. Mimi nilikuwa na chati, maanake baada ya ajali ibidi nirudi niangalie hivi kwenye simu nilikuwa naangalia nini. Nikagundua nilikuwa na chat na group la marafiki zangu tuliosoma wote udaktari hapa Muhimbili. Lakini nilichokiona tu ghafla pap, baada ya kugeuka nyuma, baada ya kutoka kumuuliza katibu wangu, nikaona kuna twiga mbele. Nikaona dereva ameminya breki kali, anaminya anaachia ili twiga yule asogee mbele asimgonge aweze kumkwepa. Nikaona anamkwepa. Kuanzia pale anamkwepa, nikaona tu gari sasa imepaa. Ilipopaa nikasema hii sio hali ya kawaida, nikawa vile ndege na take off. Ilipopaa nikasema hii sio hali ya kawaida, ni ajali. Dereva kaanza kupiga makelele, anaomba dua, na mimi nikaanza kuomba dua zangu, kaanza kutoa shahada, nikajua naenda kufa tu, sababu gari ilivyokuwa imepaa vile, na nikiangalia lile gema kule chini, akili yote ikaruka. Nikasema hapa ni kumrudia Mungu, kupiga dua za mwisho, lolote linaweza likatokea.
Sav on the
Kwa hivyo nikaanza kujiandaa kufa. Sikuelewa chochote kilichotokea baada ya hapo mpaka gari linakuja kutulia, ndo nakuja nasikia mheshimiwa, mheshimiwa, chief, chief. Wasaidizi wangu hawa wananiita, tumepata ajali, uko salama? Ndio nasema naitika, niko salama. Nafumbua macho hivi sioni kitu, nafumbua macho sioni kitu, lakini nasikia huko nje wanachozungumza, wanavyoitana majina, wanamuita kila mmoja wetu, lakini mimi nafumbua macho, akili zote ziko timamu, lakini sioni kitu. Nikasema labda pengine nishakufa hapa. Basi nikakaa nasubiria nione kitakachoendelea. Ndio nasikia mtu amenishika kwenye mkono huu na bega, anavuta, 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 nasikia naumia, lakini navutwa tu, navutwa mpaka nikashangaa nishatoka nje. Nifika nawekwa nje, natoka damu puani, natoka damu mdomoni, siwezi kukaa, siwezi kusimama, mkono hauwezi kushika, mbavu, kifua hakipumui, napumua kwa shida, natoa sauti. Nikajua hapa muda wote naondoka. Ikabidi nimwite tu msaidizi wangu, nimwambie bwana, ngoja nikupe wosia, utaenda kuwapa mke wangu na wanangu, ni safari imetimia.
Virus. Check the link description.
Lakini kumbe Mungu alikuwa na mipango yake. Bahati nzuri sikuweza kuondoka. Kwa kweli nilivumilia kwa muda wote huo, nikaendelea kupumua kwa shida hivyo hivyo mpaka nikasafirishwa mpaka kituo cha afya Magugu, kutoka Magugu mpaka tumekuja Arusha, Arusha mpaka Dar es Salaam.
Sav on the beat.
Muda wote kwa kweli mimi nilikuwa naomba dua tu, na dua nilizokuwa naomba ni dua za mwisho. Nilikuwa najua nimekwenda. Hata nilipompigia simu mke wangu, nilimwambia mke wangu, sikiliza, haya maneno yanaweza kuwa maneno ya mwisho kati yangu na wewe. Waambie watoto wangu 1, 2, 3, na wewe mwenyewe ya kwako haya. Naye nikampa maneno yake. Na msaidizi wangu nikamwambia, bwana nikifa huyu namdai, huyu ananidai, hakikisha umesimamia, kama wewe mwenzangu utavuka. Kwa hivyo mpaka jioni nafika hapa Muhimbili, kwa kweli nilikuwa sijioni kama ningeweza kusurvive. Kwa ndio maana nasema kwamba leo nipo hai na nazungumza hapa, is a miracle. Ni maajabu. Niseme nini sijui. Ndio miracle, Kiswahili chake kinakuwa nini? Miracle tu.
Maajabu.
Kwa hivyo namshukuru sana Mungu kwa rehema hizi alizonipa, na mimi nimejifunza kama nilivyoandika siku yangu ya kuzaliwa kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba pengine Mungu ameniacha nipumue na niwe hai ili niweze kuutangaza utukufu wake.
Virus beat. Check the link description.
Basi pengine na hii ni fursa nimepata hapa niseme kwamba Mungu mkubwa, Mungu anasamehe, lakini pia sisi wanadamu tumwabudu Mungu, tuishi kwa kufuata maadili, tutende wema kwenye maisha haya, kwa sababu haujui siku wala saa ambayo Mungu atakuita.
Sav beat.
Kwa hivyo ni bora ukawa unajiandaa Kila wakati uwe umejiandaa, kila wakati uwe tayari, kwa sababu kifo kinaweza kikaja wakati wowote na kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kama ajali tuliyopata sisi, wala huwezi kusema kosa la dereva, wala huwezi kusema kosa la mtu yoyote yule. Yani ni ajali, yani unaona kabisa hata huwezi kumlaumu mtu, unasema bana, hii imetokea basi. Sasa katika mazingira kama hayo, Mungu anapokupa second chance, anakupa fursa ya mara ya pili ya kuendelea kuishi tena, inabidi ujitafakari sana, ujue kwamba bado ana makusudi na wewe, ana kazi na wewe hapa duniani. Ni lazima ujitazame sana, uweze kutafakari kwa kina, ujue pengine hayo makusudi ya Mungu ni yepi, uweze kuyatendea haki kabla sasa haujaitwa rasmi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia huwezi kujua siku ulizoongezewa ni ngapi.